The title of the sermon today, it was Unity and Maturity. And the pastor was clear when he said that in unity there is power. Meaning that when we remain united, there is a lot that can be done. This is the first day to be here in AGC. When I arrived here in the morning, I was ushered in, nikapelekwa round. One thing that ilinifurahisha sana, it is when I saw a construction coming up as a junior church. Hii ni kuonyesha ya kwamba AGC as a church, it has future. The future of this young generation, it is based on two foundations. One is a religious foundation, two is an education foundation. And those two factors ziko hapa in AGC Church. I'm so pleased. That is the line munaelekea nyinyi kama washirika wa AGC Church. Praise and worship. You sang very well here and wonderful. It reminded me when I was in FSK. FSK means Friends School Kamusinga. It takes me back to those years when we used to see our praise and worship team giving such songs that touches every heart of everyone. You had a very wonderful choir which I saw here, which keeps reminding washirika those songs that can be able to make us remain united and be touched through the word of God. Si nyinyi ni washirika wazuri sana? Jipigie makofi. AGC is a great church. A great man does small things in a great way. Those small things that have been done in a great way, nimezionea hapa AGC Church leo. Pastor Rob, I want to ask you, as some aspirant count 2027, and today, leo hii nimekuja kushiriki na nyinyi, kuandamana na nyinyi hii safari. Ningependa uweze kuniruhusu hata nitakapofika pale, hii kiti kiwe changu hapa. In relation to what I see the construction ya Junior Church yenye naendelea pale leo hii, na mimi nilifurahia the consideration mumepatia watoto wetu. This is the generation we shall depend on for some days to come. And for some years to come, AGC will be holding more weddings and more functions kutokana na watoto. That is the strength. Nataka kuambia muendelee kushirikiana na muende hiyo safari. Niko katika safari ya kuleta mageuzi kwa uongozi wa Nakuru, wa bunge letu la Nakuru Town West. Hii slogan yangu ya Jembe Mpya, I came up with it as a result ya kujua kuna jembe lakini hatujaona mavuno kikamilifu.
For us to update the leadership, lazima turudi kwa duka, tujing'oe, tujiandae ili tuweze kununua jembe mpya ili tukaweze kuona matokeo yake. And the factors of consideration sisi wote, cha msingi ni elimu. Elimu, they say, is an equalizer that can be able to make you ukae na ufit in every scenario. Now, higher education is not a guarantee of success, but it is a guarantee of confidence and a determination on how to do your things. Na hii elimu tusiongojee watoto kuwapatia basari, acha tuanzie ECD. Tuweze kuweka mazingira yaliyopo mazuri, the environment which is so conducive kwa hawa watoto waweze kuperform vizuri. I was also pleased when I see you have classes, which I will be also be interested to know how this school which is here, it is performing, which I hope the way the surrounding is, it must be performing very well. The returns of bursary is good performance. We must monitor and fast track that. So as you set aside for the junior church, I also know that there are youths in this church. Na nyinyi pia nitatembea na nyinyi. The women of this church, muniuzishe kile chochote mtakachofikiri, tutaweza andamana na nyinyi katika hii safari. The men of this church, I also say that sitawaacha nyuma, tutaandamana na nyinyi wote. Kwa hivyo hii safari ningependa muweze kuwa mabalozi wangu wema. Vile my brother Maiga said here, they are carrying out analysis yao ile ya kupiga msasa viongozi ambao wataweza elekeza bunge letu kwa njia itakayokuwa mwafaka kwa uongozi ambao hautakuwa na ubaguzi wa kikabila, wa rangi, wa kidini ama ule wa njia yoyote. Kwa hivyo leo hii kupitia mchungaji wenu ningependa niweze kumuuliza to allow me, as others said, to be associate and affiliate of this AGC church. Secondly, na nyinyi pia niwaulize muweze kuwa mabalozi wangu wema katika safari hii ya mabadiliko ya bunge letu la Nakuru Town West come 2027. Kwa hiyo safari muweze kuniweka kwa maombi. Hii safari sio safari rahisi. Muweze kuwa marafiki wangu pia wema ili tukaweze kuandamana na nyinyi. Pia in today's preaching, I want you to separate those two words, unity and maturity. When it will come to the time of making a decision of choosing your leaders, use maturity. Ili uweze kuwa na uamuzi wa busara ambao utakuwa umemuuza mtoto wako mdogo mwenye umri wake ni mchanga. Tuwe na uamuzi ambao utaweza kutusaidia. Kwa hivyo nimefurahi kuwa na nyinyi hii siku ya leo hapa, na nitazidi kushirikiana na nyinyi kwa sababu mimi ni mmoja walioishi hapa Kaptembwo kwa miaka mingi, nikikaa hapa Ungana nikisoma Egerton University. AGC Church nilikuwa naiona, lakini leo hii nimeifika karibu na nyinyi, nimeomba na nyinyi na nitazidi kushirikiana na nyinyi. Mumenikaribisha? Asanti sana mchungaji.
Na ningependa tutembee sisi wote pamoja, and united we won't fall. Thank you very much indeed, na nawatakia kila la heri.